Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuruni sana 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 uongozi wa Young African kwa kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuweze kusalimiana, lakini zaidi tuweze pia kuelezana baadhi ya malengo ambayo yanaweza pia kutufikisha mbali. Kwa wale ambao mnifahamu, mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunihamishia mkoa wa Dar es Salaam, mahali ambapo naamini pana ushirikiano mkubwa sana katika kila jambo ambalo tunakusudia kulifanya. Wapo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza hapa na pale kuhusiana na malengo ya mkuu wa mkoa katika kuongoza mkoa, lakini Kiswahili changu ni kimoja tu kwamba huwezi kuwa na malengo katika mkoa ulioletwa ghafla mpaka utakapopitishwa katika yale malengo ya kiserikali ndani ya mkoa, alafu ndipo utashare sasa na waandishi wa habari kuhusu nini malengo ya mkoa wetu katika kuwatumikia Watanzania. Lakini jambo la pili la muhimu sana, tangu nikiwa mdogo mdogo kidogo wanaona timu nyingi zikicheza, na uongozi wa Young Africans chini ya Rais ndugu yetu Engineer Hersi Said, tumeshazungumza mengi kidogo, lakini nyie mtaungana mimi kwamba timu hii imesajiliwa katika wilaya ya Ilala na manake imesajiliwa katika mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi Albert Chalamila ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kuja kuzungumza na uongozi huu, sizungumzi nao kwa sababu labda mimi ni mshangiliaji wa Yanga, nazungumza nao kwa sababu timu yenyewe inatoka katika ardhi ambayo mimi naongoza mkoa wake. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa ni raia namba moja mwenye furaha kubwa sana namna ambavyo timu imeenda kutupatia heshima kubwa, na nyingine wameshaniambia wataendelea kuidhihirisha tarehe 28 pale uwanjani. Lakini jambo jingine kubwa ni heshima kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameifanya. Ameanza kwa kutoa shilingi milioni 5 5, lakini sasa hivi tena ameongeza dau zaidi, na isitoshe amenunua mpaka tiketi kwa ajili ya mashabiki wa kwenda uwanjani, lakini zaidi ametoa ndege bure ili angalau basi iweze kupakia watu chini ya 250 mpaka 260 watakao kwenda kujiunga katika ushangiliaji wa mpira kule Algeria. Ni rais wa kwanza ambaye tunamuona akiwa na hamasa kubwa sana ya kimichezo, tena kwa vitendo, kumpa mtu fedha, kumpa mtu jasiri, kumpa mtu mbinu. Maana yake hicho ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ambacho sisi kama Watanzania na mimi kama mkuu wa mkoa nimshukuru sana kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa mantiki hiyo niwaombe sasa ndugu zangu wa Tanzania, bila kujali itikadi za clubs zetu, tujitokeze tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023, twende tukawaunge mkono wenzetu wa Young Africans, tukawashangilie kwa hamasa kubwa sana, ili angalau basi ile heshima ya fainali hii ya kwanza basi tuweze kuishuhudia vizuri. Najua wapo washangiliaji wa Simba, wapo washangiliaji wa Yanga, wapo washangiliaji wa Azam, wapo washangiliaji wa timu zingine nyingi sana. Lakini waombe sana tarehe 28 tuweke kando itikadi za clubs zetu na kwa pamoja tuimbe Yanga kama timu sasa ya Tanzania ambayo inaweza kutufikisha mbali, na hatua ya kwanza imekushaanza kuonyesha.